Viva Chadema, viva! Viva Rukwa, viva! Viva Aida, viva! Viva Nkasi, viva! Asanteni sana. Kwa majina ninaitwa Mdude Nyagali, 7 mara 70, sumu ya Nyigu, sauti ya watu wasiokuwa na sauti katika taifa hili. Ndugu zangu, kazi yangu ni kutetea haki katika taifa hili. Haijalishi wewe ni Chadema, haijalishi wewe ni CCM, haijalishi wewe huna chama, pale ninapoona unapokwa haki zako za msingi, basi mimi huwa naingia kichwa kichwa kukutetea hapo. Ndugu zangu, kazi hii imeniletea matatizo makubwa sana. Kuna rais ambaye alikuwa rais wa nchi hii, si mnamjua? Alipokosea tulimnyoshea vidole. Mimi nilimwambia bila kupepesa maneno, nchi hii sio ya bibi yako, ni ya Watanzania, inaongozwa kwa sheria, lazima uifuatwe. Aliniteka, alinitesa, na baadaye Mungu naye akamteka, akamalizana naye. Ndugu zangu, leo nimekuja hapa, nimesikitika sana. Nchi yetu ipo katika kipindi kigumu sana, kipindi ambacho ndugu zetu wanapotea, kipindi ambacho wananchi wanaishi kama wakimbizi kwenye nchi yao. Alafu leo nasikia kuna mkuu wa wilaya anatisha watu. Huu ujasiri ameutoa wapi? Huu ujasiri mkuu wa wilaya ameutoa wapi wa kutisha watu? Nimewambia, naambia wazee hapa kwamba yetu wakipeleka mifugo au wakiingia kwenye eneo ambalo limetangazwa hifadhi watatahiriwa. Yeye amejuaje wazee hawajatahiri? Sasa niwaambie kitu kimoja. Mimi ni mtu wa maamuzi magumu. Mwambieni huyo DC wenu, mwambieni huyo mkuu wenu wa wilaya, kuanzia leo ni marufuku kutisha wananchi wa jimbo hili. Ni marufuku kuanzia leo. Mwambie amesema mwanaume anaitwa Mdude. Naongea leo, akijaribu kunyanyua tena mdomo wake, akijaribu tena kuwatukana, akijaribu tena kuwadhalilisha, nitamshtaki yeye kwa majina yake. Hatuwezi kuwa tumekuajiri tunakulipa mshahara, unakuja kutisha walipa kodi. Hiyo jeuri unaitoa kutoka wapi? Sisi tumemfuga, sisi tumemwajiri mpaka rais aliyekuteua, unakuja kutuletea utani, unakuja kutisha watu. Hiyo jeuri nani amekupa? Nani amekupa wewe? Nani atakunifanya? Nimepata taarifa kwamba kule mjini kunaitwaje kule Namanyere, kuna kijana amemtisha, amemwambia atampoteza au atamuua. Nimeongea na mbunge pale, nimemwambia yule kijana akaripoti polisi, alafu mimi nitakula sahani moja na aka kadisi kenwa. Na nyie polisi, nyie polisi, nyie, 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 nawaonya, nawaonya, nawaonya. Ni wangapi wako jela kwa ajili yenu? Ni wangapi wamekuwa yatima kwa ajili yenu? Ni wangapi wamekuwa wajane kwa ajili yenu? Ni wangapi wamepoteza waume? Ni wangapi wamepoteza wake? Ni wangapi leo wanaishi bila wazazi wenu? Nyie polisi, nyie, nyie, msirudie hiyo dhambi. Nyie ndio mnaotoboa huu mtumbwi, nyie ndio mnaotoboa huu mtumbwi. Nyie sio maadui zetu. Maadui zetu ni machizi, ma CCM, majitu yaliyokaa huko juu yanayokula bila kunawa, kama adui yetu. Na nyie mnapigika, sio nyie.
Waje niwaambie kitu kimoja. Hawa polisi mimi wananiuzi sana, ndio maana wanawaambia ukweli. Hawa tukitoka tukienda kwenye mikutano wanatufuata, wanatuambia maisha magumu, alafu uchaguzi unakuja, nyie mnakuja kuiba kura. Nyie, nyie, nyie.